Wale ambao wananipangia mabaya, Mungu kunipigania si ati atakuja kwao kwa boma awapige kwa niaba yangu. Mungu atapitia kwa nyinyi. Wakikuwa wananitukana, nyinyi mnawaambia wakae chini. Ama namna gani? Kwa sababu hapa kwangu Kimilili, mimi nilitangaza kitambo kwamba nataka nikuwe governor ya Bungoma. Kwa hivyo Kimilili constituency hakuna mtu mwingine ambaye anaweza amka atafute kiti ya senator ama kiti ya mama county, kwa sababu tuko na county tisa. Governor na senator hawezi toka constituency moja. Governor na women rep hawezi toka constituency moja. Wale wa area ingine watakasirika, wakose kutupigia kura sisi wote. So mtu yeyote ambaye anaamka hapa Kimilili kuwaambia ati anataka kuwa senator ya Bungoma ama anataka kuwa mama county ya Bungoma, mjue huyo ametumwa na shetani. Shetani ameingia kwa roho yake, ndiye asambaratishe safari yangu ya kuwa gavana ya Bungoma na niokoe Bungoma hii kwenda mbele. Kuna kitu ingine, kwa sababu hii kaunti ni kubwa, tunapanga. Na ndio mimi sasa, mimi pia nawaomba, sio kwa kuwalazimisha, because hii county mpaka tuibalance. Gavana akitoka huku juu, mama county na senator wanatoka sehemu nyingine. Kwa wale ambao wanataka kuwa mama county, mimi naomba nyinyi watu wa Kimilili kwamba mama county ya Bungoma, nawaomba kwa heshima mchague mama anaitwa Nancy Nanyama, Nancy Nanyama, kwa sababu tunapanga, tunaunda timu ya kutembea pamoja. Wale wengine ambao wanatafuta kiti ya mama county hawako nyuma yangu. Kweli si kweli? Si yule mama county ambayo tulichagua saa hii ako huko, mnakutananga na anaendanga na mwananga anapeleka watu huko Eninga. Anakaa huko. Anashiriki imani tofauti ya kusambaratisha mipango yangu. Nia ya Herode ilikuwa ni ubinafsi. Akuwe ndio mkubwa peke yake ulimwenguni. Alikuwa anataka kuharibu mipango ya Yesu Kristo kwa dunia, kuharibu ndoto ya Yesu Kristo. So mtu yeyote ambaye anaamka hapa Kimilili kutafuta kiti ya mama county, huyo ni mtu ambaye anatumika kama Herode, ndio asambaratishe mipango yangu, aharibu ndoto yangu, ndio network ya gavana hapa Bungoma ipotee kwa miaka ingine 5 ambayo inakuja pale. Mimi naomba Mwenyezi Mungu kupitia kwenu, msikubali maneno kama hayo itendeke.